Eti baba, mimi ni handsome? Kamuulize girlfriend wako. Mimi sina girlfriend. Mpaka hapo ushapata jibu. Hilo sio jibu sahihi. Kwa nini unasema sio jibu sahihi? Kwa mwendo huu wa kunifungia ndani unategemea huyo girlfriend nampata wapi? Kwa hiyo unataka kusemaje? Naomba funguo ya geti, nataka nitoke. Unataka utoke uende wapi? Si nimekwambia ukae nyumbani ujisomee? Nimeshajisomea hadi basi, ndio maana nataka nikarefresh akili kidogo. We bichwa, usinitanie, ujue unafeli sana. Yaani hata somo la Kiswahili unapata sifuri, alafu unataka kutoka ukazurure badala ya kukaa nyumbani ujisomee. Baba, nimesoma vya kutosha, tena hususani kwenye hilo somo la Kiswahili ndio nimelisoma siku nzima. Una uhakika? Ndiyo, nina uhakika baba. Kama hujasoma nikufanye nini? Kama sijasoma nifanye chochote kile. Niambie basi funguo iko wapi? Ipo katikati ya daftari lako la Kiswahili. Oho, nimeisha leo. Wala sikupigi, ila adhabu yako na kuhamisha shule na kupeleka boarding ili ukajisomee, maana naona hapa nyumbani unacheza sana. Asante sana baba, hapa utakuwa umenisaidia. Kwa hiyo unanipeleka lini? Anza maandalizi sasa hivi, maana kesho asubuhi nakupeleka huko shule. Vipi maendeleo ya shule mwanangu? Maendeleo sio mazuri baba. Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Baba, hii shule ulionileta nasikia kuna wachawi sana. Mwanangu, hizo ni fikra potofu tu, usiamini ushirikina. Nimekupeleka huko kufuata elimu, wewe ni msomi, usiamini upuuzi. Sawa baba, ila jana mama alivyokuja aliniambia uchawi upo na nisifuatilie mambo ya watu nitakufa. Ati nini? Mwanangu, paki mizigo yako na kutumia nauli sasa hivi urudi nyumbani. Kwa nini baba? Mama yako hajaja kabisa huko. Ha, sasa kumbe niliongea na nani? Acha kupoteza muda we mtoto, utakufa. Paki mizigo rudi nyumbani. Sawa baba.